Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Leo ni siku kubwa, alhamdulillah. Katika klasi zetu hizi tunakuwa na Ijumaa ambayo ndio takhtimi yetu, na uzuri katika klasi yetu leo naweza kuisema ni wanafunzi ambao they want to give back to the community. Pale walipofikiria sisi tunataka tuone matunda na wao wamezalisha nini na watakatupa sisi leo. Kwa hivyo wakati ni mfupi, hakuna nafasi ya mimi kuzungumza isipokuwa tuwape slogan yetu hawa mwanzo, alafu tuanze na Jamaluddin katika kuanzilisha kikao chetu cha leo insha Allah. Here we are. Mkono juu. Narudia tena, here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved prophet.
Ready to serve our beloved prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a change.
Ready to make a change.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over.
It's not over.
Until we win.
Until we win.
Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us.
Please help us.
And guide us.
And guide us.
Takbiri. Takbiri. Asante sana, asante sana. Mambo tayari sasa. Jamali, kiti kwako sasa. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafurahi tena kuweza kuzungumza na nyinyi baada ya muda mrefu na kupewa nafasi hii na Ustadh Babu Ali. Na madamu leo ni siku ya mwisho ambayo siku ya kufunga kama alivyosema in the last closing, in the last sitting, kwamba leo ndio itakuwa kikao cha mwisho na inshallah kutakuwa na many speakers, basi pia itabidi na mimi nifanye, nitakuwa ninafanya uchoyo ikiwa nitatumia time ya mtu mwingine. Kiislamu watu lazima wajikisie wenyewe. Ikiwa utakuwa kwenye meza wala alafu ukaona kwamba chakula ni kidogo ama chakula ni cha watu 10, wewe kati ya kiasi cha watu watatu, itakuwa umewahini wenzako. Kwa hivyo kama kukiwa na time ya kuzungumza, kukiwa na many speakers, lazima ujipime mwenyewe pia katika mazungumzo yako. Sisi ni motivation class hapa, na leo mimi nachagua topic kwa munasaba ya kuwa karibuni ni Ramadhan, basi tuzungumzie kuhusu preparation of Ramadhan. Na kwa nini sisi hapa katika motivation class tuzungumze kuhusu mambo ya preparation ya Ramadhan? Kwa sababu we are motivating each other. Twajimotivate kufanya vitu ambavyo vitatufanya tuwe productive people, zitatufanya tuwe mindful, zitatufanya tuwe watu ambao ni wa maana katika society. Katika preparation ya Ramadhan, mwanzo tuanza na moyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith, Kuna mtu atakuja yonyosha mikono yake, ya Allah, ya Allah, wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun, nguo zake, chakula chake na alivyokulia ni kiharamu haramu. Fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa mtu kama huyo? Kwa hivyo to prepare is to set yourself ready. Na utajiprepare vipi kwa Ramadhan? Ni kwa as Muslim, sisi kama vijana lazima tu set goals. Na ndio hapo nimekuja kuambia ili tuweze kuset goals, na ni kuwahusia ninyi na kujihusia nafsi yangu, kwa sababu sote ni wenye kukosa, binadamu wote ni wenye kukosa, lakini Mwenyezi Mungu apenda, inna Allah yuhibbu at-tawwabina, Mwenyezi Mungu yupenda wenye kutubia, yupenda wenye kurudi nyuma. Kwa hivyo you have to set goals for this Ramadhan. Na purpose ya Ramadhani yatufundisha time keeping. Ramadhani yatufundisha mambo mingi, yatufundisha the main purpose ambayo inatajwa katika Quran, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In other words, you have to be mindful. Mindful of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mindful of your actions, mindful of your time. Na ndio purpose of motivation hapa, kwamba motivation mletwa hapa muwe motivated to become greater people in the society, yani in the coming days muwe greater people katika din na katika dunia. In academics mu excel, katika masomo ya dini mu excel, muwe minal faizina fi dunya wal akhirah. Kuna faida nyingi za kuwa mindful of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisha set hizi goals zetu, kuna spiritual goals ambazo tuta set, ndio hizo ambazo tukasema kujitwahirisha moyo wako, yani kujisafisha moyo wako, kujikeep ready. Na spirituality it deals with the conscious. Ustadh BABUALI kila siku azungumza about the subconscious mind na nini. So you have to be conscious that Ramadan is coming. Ni something ambao the Salaf, watu waliotutangulia masalafu wa Saleh, walikuwa wakispend mwaka wao mzima 6 months wakimwomba Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhan, kisha the other 6 months wamuomba Mwenyezi Mungu awatakabalie hiyo Ramadhani yao. Sasa wafaa uone the importance of Ramadhan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia asema katika hizi benefits za kuwa mindful, you get to become grateful. La in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawazidishia. Yani always be thankful. We have a negative society nowadays. Kila mtu is always blaming. We are not thankful. Sheikh Hamza Yusuf asema it could have been worse. You should be thankful of every single thing ambayo inkupata. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kila kilichokupata ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokupangia, na wafaa ushukuru jambo kama hilo. Tusiwe negative minded kwamba kila kitu hatuwezi kufanya, kwamba kila kitu kwa sababu ya viongozi, kwa sababu ya ndugu yangu, kwa sababu ya nani, kwa sababu ya wazazi wangu. Kila mtu yuko peke yake, hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzake. Kijiona uko na mwenzako na rafiki yako hapa kila siku, but in the end kila mtu yuko kivyake. Bali hata ikifika siku ya Kiyama utakuwa watamani kuomba, watamani kuchukua thawabu za mtu mwingine ujiletee wewe. And that is how life is. Uko peke yako katika kubeba mizigo yako, lakini we are as a society kusaidiana kubeba hayo mizigo. Nikimalizia about being mindful, ni long nilikuwa ninatengeza, lakini pia mimi pia nataka kukimbilia mahali.
Imam Ibn Rajab once said, some of the pious predecessors were asked, why has fasting been instituted? They responded, so that the rich will taste hunger and thus will not forget the hungry. Wakiulizwa watu wa zamani kwa sababu gani tumelazimishwa kufunga, ni kwa sababu the rich, wale matajiri pia wajue maskini wasikia vitu gani. Na ndio mambo ambayo kama haya sisi tuwafanye, mambo ya giving back to the community. If the rich feel for the poor, ndio the same purpose ya hapa. Na yani whatever you'll be, mkishamaliza you have to give back to the society. Kwa hivyo that is among the purposes of Ramadhan, na ndio itushape Ramadhan. Baada hapo tuwe tutaendelea na mtindo huo huo. Kwa haya machache namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhan na atutakabalie saumu zetu. Bihadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Upokuwa Jamal ndugu yangu yazungumza, nikakumbuka aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Idha Waqa'atil Waqi'a, katika kategori za watu watatu waliotajwa kuna wale sabiquna sabiqun, na yeye ametutangulia hapa na mengi aliyozungumza yeye, sisi wengine kwa pia tumpanga kuja kuzungumza kama hayo ambao ni kujitayarisha na Ramadhan, lakini ndugu yangu Jamal ametutangulia, kwa hiyo tutaangalia lingine la kuzungumza. Mimi ningependelea kulingana vile tuko hapa na tuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna preparation moja muhimu sana ambayo tutakatue tunayo na ni kila siku na si siku za Ramadhani peke yake. Kuna fundamental question ambayo mwanadamu yoyote, Muislamu na asiokuwa Muislamu, lazima aijibu swali kama hili. Kuna mtu yoyote hapa katika nyinyi aweza kuniambia swali kama gani hilo ambalo mtu lazima, mwanadamu yoyote awe ni Muislamu si Muislamu, lazima awe amejiuliza na anataka answers ya swali kama hilo ambalo ni fundamental question. Kuna mtu yoyote ana idea yoyote? Kifo ametaja ni sehemu katika hiyo. Purpose of life ni sehemu katika hiyo, amejaribu.
How long I will live?
How long I will live pia yaingia. Tukifanya matter short, fundamental question ambayo mtu yoyote awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu lazima ajiulize. La kwanza ni before this life, kabla haya maisha kulikuwa na nini nyuma yake? What was before life? Kulikuwa na kitu gani kabla huu ulimwengu, kabla uhai, kabla mwanadamu kuwepo? What was there? Kulikuwa na nini? Kisha la pili imetajwa the purpose of life. Swali la pili la kujiuliza mtu, kwa hivyo mimi nimejipata niko ulimwenguni, what is my purpose? Na kazi gani mimi hapa? Na baada haya maisha, kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanadamu ana yakini nacho, jambo lolote sisi hatuna yakini nacho isipokuwa mauti. Tunajua lazima atafanya nini, yatatufikia. Wengine mtu labda yuwasoma ataka kuwa pilot mfano, lakini huna guarantee kuwa wewe lazima utakuwa nani, utakuwa pilot mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yuwataka utakuwa. Waweza kuwa katika career yako ama katika masomo yako hata hujafikia hiyo age, Mwenyezi Mungu akakuchukua. Kwa hivyo katika jambo ambalo tuna yakini nalo, hatuna wasiwasi nalo, ni kuwa sote tutafanya nini? Tutaondoka. Sasa mwanadamu atakayejiuliza lazima katika swali la tatu, nikishaondoka mimi naenda wapi? Haya ndo maswali matatu ambayo ni fundamental questions, lazima ujue na jawabu lazima ulipate. Ukijibu swali hili vizuri ndio utapeleka maisha yako yanavyotakikaniwa. Ukijibu maswali haya vibaya, maisha yako yataharibika. Sasa tukija katika Uislamu, namna unavyotujibia swali hili. Kabla kuingia katika Uislamu, kuna documentary moja niliiona yaonesha wale makafiri ambao walisilimu wakatoka kwenye ukafiri wakaingia katika Uislamu. Yaitwa From Darkness to Light.
Hii walikuwa wakihojiwa, wakifanywa interview wale ambao walisilimu, kwa sababu gani nyinyi mmesilimu, mmekuwa Waislamu, mmeona nini katika Uislamu ili mkavutiwa? Mmoja alikuwa ni katika hao Mabuddhist wanaabudu masanamu, asema mimi nilikuwa nikienda katika msikiti wetu nikimuuliza yule padri wetu maswali kama hayo, mimi ninakuja kufanya nini hapa ulimwenguni, mimi natoka wapi? Hawezi kunijibu, nikashiba kwa yale majibu yake, kwa sababu yule hana mwongozo wa kuweza kumfahamisha hata yeye huyo padri namna gani na lengo la maisha ni nini, hajui. Kwa hivyo alikuwa akimwambia wewe just believe, just believe, hii ni mambo ya kiimani, just believe. But that lady alikuwa yataka answers, ataka kujua. Imani haiji hivi hivi, ni mpaka tufahamu, tumwamini Mwenyezi Mungu. Who is Allah? Nani Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametupatia mifano mingi sana. Kwa nini ametupa ile mifano? Atuambia angalieni mbingu usiku na mchana, wakati hizi zote ni kwa sababu nini? Sisi tujenge fikra, tuweze kumfahamu, tuone ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuona kazi yake tutafahamu ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Ndio pale tutasalimu amri, tutasema la ilaha illa Allah, hakuna isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana kama ni bahari ukiangalia ajabu, ukiangalia mbingu ajabu. Kwa hivyo nani amezileta hivi? Swali la kwanza la kujibu ni kuwa ni Allah. Yeye ndo creator, yeye ndo mwanzilishi wa kila kitu, yeye ndo aloumba kila kinachokuwa existent, kila kilichokuwa na uhai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba. Wallahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahidul qahhar. Huyu ndo creator. Kwa hivyo before life, before mwanadamu, before uhai, before kila kitu, alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari. Hakuna kitu kilichomleta yeye, yuko existent eternally. Kwa hivyo baada ya kuwa yeye yupo, tushafahamu kwa before this life kulikuwa na Allah. Kwa hivyo what is our purpose? Swala la pili sasa. Sasa hii purpose of life, tukiwa tutaichukua purpose of life, jawabu lake, answer yake kwa yule asomfahamu huyu creator, bila shaka sisi tutafanya nini? Tutafeli. Ama tupate answer kwa mtu ambaye amfahamu creator mwingine. Leo sisi tutamwamini yule Allah aliumba kila kitu. Kuna watu waabudu lakini hawamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Allah, ndio ile la ilaha illa Allah. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo viko vitu ambavyo watu huvifanya ni viungu lakini si nani? Si haki kuabudiwa. Kwa hivyo huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ansa yetu ya pili, our purpose of life, ashatueleza kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo ansa yetu ya pili tutaitoa kwa the right source, kwa yule creator, ndo atueleza sisi, nyinyi bwana mliletwa duniani kwa sababu gani? Mfanye ibada. Niko kwenye time sio? Mfanye ibada. Hii ndo sasa ndo purpose yetu ya maisha. Na hii ibada sasa, mimi na wewe bila shaka hatuna communication ya direct kwa Mola wetu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma mitume katika karne zote, kuliteremka mitume kuja kuwaongoza wanadamu kuwa hii ndo njia Mwenyezi Mungu aliyotuumba ametuwekea hii A B C D. Hivi ndio tufaa tuishi. Na ndo kama leo mtume wa mwisho ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatakuja mwingine kuja kutufundisha sisi tutaishi vipi wala malengo ya maisha. Ni sisi sasa leo kumsoma Mtume alayhi salam, yeye ndo atatuongoza namna gani sisi tutamwabudu huyu Mwenyezi Mungu ambao ndo creator. Sisi tushamwamini kwa ndo aliotuumba. Na baada hapo ndo ansa yetu ya tatu ni kwa sisi baada ya haya maisha, sisi tunasema tuna yakini kwa lazima siku moja tutafanya nini? Tutaondoka. Kule kuondoka, ansa yetu ya tatu ni kwa sisi kuna hisabu mbele. Kwa hivyo madamu kuna hisabu kule, huku nyuma lazima tufanye matayarisho. Ndio yale ndugu yetu anazungumza matayarisho ya Ramadhani, na haya ni matayarisho ya kimaisha yote. Juzi juzi nilikwenda hospitali, nilipeleka khale yangu ambaye alifariki hivi karibuni, lakini alipokuwa hajafariki tulikuwa naye hospitali generali. Nikakutana na rafiki yangu alikuwa ananileta mzee wake pia mgonjwa. Nikamwambia mbona sikuoni kwa muda mrefu? Akaniambia bana, kidogo niko kwenye mitihani, huwa naenda Nairobi nafanya mtihani nikirudi. Nikamwambia alhamdulillah, Mungu inshallah akujalie ufanikiwe. Nikamwambia lakini kando na huu mtihani tuna mtihani mkubwa sisi. Haya maisha tunayoyaishi sisi, kutoka wewe kuwa ni baligh sasa waandikiwa mazuri na mabaya mpaka utakapoondoka, huu mtihani huu tusiusahau. Huu mtihani huu ni muhimu sana. Kwa hivyo sisi Waislamu tunayakini kuwa baada ya haya maisha, swali letu la tatu ni kuwa kuna hisabu. Kule kwenye hisabu kuna ima kufaulu, kupasi ama kufanya nini? Ama kufeli.
Kwa hivyo kule kupasi kwetu ni kwa kumfuata huyu Mtume alayhi salam na hii dini aliyokuja nao ambayo tuko kwa creator wetu. Kwa hivyo hapa tutaona haya maswali matatu tumeweza kufanya nini? Kuyajibu. Nikimaliza, kila kitu kina malengo yake. Na saa nyingine waweza kuona jambo halina maana, kumbe lina maana yake pale. Na usipolitumia vile utaharibu. Tukimaliza tu kisa kidogo cha chekesha, lakini kina maana. Mwanafunzi mmoja alimuuliza mwalimu wake, amwambia, hii spelling ya island mbona kuna S hapa? Twaiandika lakini hatuitamki. Umeshaona? Akamwambia hour yaanza na H lakini hii hatuitamki. Basi tafadhali iondolewe hii. Mwalimu akamwambia hii haiondolewi, lakini hii ni silent. Umeshaona? Haitajiki lakini yatumika, ni silent. Akamwambia sawa, lakini akawa nchanganyikiwa yule mtoto. Yule mwalimu akamwambia kwa kuja na chakula chake, akamwambia heat this for me. Heat. Ambenda akanipashie moto hii. Yule kijana akachukua kile chakula. Yule mwalimu asubiri chakula kiregeshwe, hakioni. Akifungua nini yake aona hakuna kitu ndani, chakula kinliwa. Akamwambia yule mtoto, vipi mimi nakwambia uhiti hichi chakula, mbona ukuhit? Akamwambia madam, hii mimi niliona ile H ni silent, kwa hivyo ile bakia ni eat, mimi nikala. Kwa hivyo kila kitu kina purpose yake. Sisi kuwepo hapo kuna malengo yake. Na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, inshallah Ramadhani ije kwa khairi. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu na atujalie kila la khairi inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Leo bismillahir rahmanir rahim.
8 minutes.
Leo mimi mada yangu Ustadh BABUALI aliniambia nizungumze umuhimu wa hii class. Hii class ina umuhimu kubwa sana sana sana. Sasa alhamdulillah, hii ni kama gold mine. Unaona, ukienda gold mine unachukua hizo magolds dhahabu unaziweka ndani ya mfuko. Sasa ukienda nje kwa soko utaiuza, utalipata pesa. Hii class ina manufaa makubwa sana sana sana. Kama hapa skuli utaziona, kama ustadh atakwambia the conscious mind, facing your fears, be persistent with the goals, doing what you like. Haya yote ustadh alikuwa ananifundisha for the past 3, 4, 5 years ile nilikuwa high school. Sasa nilitoka high school nikaanza kuzikabidhi one by one by one by one. Sasa hapa mimi niwaambie hii class ni muhimu sana sana, tusiwachane nalo, kwa sababu wajua kuna watu wengine watakuwa nayo, hii motivation class bora tuende tutapata mentors kule, tukienda ma university bara kule tutapata mentors from big big companies. Wacha nikwambie kitu, mentorship ya Ustadh BABUALI itakufungulia very many mentorships kuzi understand. Mathalan Ustadh BABUALI anafundisha mambo mingi sana. Sasa being persistent with the goals, how utakabidhi na maisha vipi nini. So ukienda hapo nje utalielewa, okay, hii nalifanya hivi, hili nalifanya hivi, hili nalifanya hivi. Ndio wale mentors wengine watakusaidia ku grow in terms of your mentality. So hii class iko na hikma na iko na siri kubwa sana, na please we all come in large numbers. Na kisha Ramadhani pia yaja, prepare yourselves, kila mtu itakufundisha mambo mingi sana. Itakufundisha mathalan Ramadhani saa ingine utafungua hiyo siku, leo sijasikia njaa kabisa, lakini siku nyingine utakula daku na utakula sana, lakini ikifika saa 7 utamwambia rafiki yangu, oe, leo saumu imekuwa kali sana, lakini utafungua Ramadhani yako, utafungua somo yako la, kwa sababu unajua ukifunga hadi jioni utapata thawabu kutoka Allah. Sasa ni hivyo hivyo ndani ya maisha, inakufundisha being persistent with your goals, being what with your goals. Sasa hizi mafundisho ambayo tutazipata kwenye mwezi wa Ramadhani tutazi imply in our lives, tutazi imply into very many places. Kutakuwa na time you have goals that of climbing, lakini utasema oh my God, this is so hard, lakini kitu kitakwambia wewe sasa ulifunga Ramadhani na wasikia njaa, sio ulifunga hadi magharibi. Sasa same applies to your goals. So Ramadhani ina hikma sana, na kwanza watoto tujaribuni tulifunge Ramadhani mzima mzima mzima.
Ina fadhila mingi sana. Ni Mwenyezi Mungu ambaye yakulipa kwa hilo somo. Na kitu nyingine ni munaenda kwenye Ramadhani, jaribu musaidiane nyumbani sana. Kama Saturday Sunday mwambiwa nendeni kwa maduka, fanyeni hii hilo kitu, fanyeni kuwatumikia wazazi wenu. Kuna fadhila kubwa kubwa sana, na mimi macho yangu nimeziona. Kuna watu millionaires nimezungumza nao, wananiambia boss, siri yangu ni mzazi wangu, hilo tu. Sasa kulingana na wakati, nadhani wakati imeenda, hilo ndo nilikuja nao. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia Ramadhani yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi nitaanza na kisa kimoja ambacho kitatueleza kuhusu imani, faith. Unaona? Na kulikuwa na mtu mmoja anaishi UK kule, na huyu jamaa alikuwa ni mgonjwa. Sasa akamchukua mwenzake, rafiki yake, akamwambia waende hospitali. Wakifika hospitali, wakifanyiwa zile check up, yule daktari bana akamwita yule mwenzake, akamwita kando, akamwambia huyu mwenzako bana umekuja naye, lakini hali yake si nzuri, si nzuri kabisa, yani yuko katika stage za kansa za mwisho za kwenda karibuni atakufa, kama after 4 months hivi huyu jamaa haezi pitisha. Kwa hiyo bwana wewe, mimi nimekuita umueleze huyu mwenzako haya majibu mimi nilokueleza, utajua vipi namna utamueleza kwa vizuri. Umeona? Sasa walipotoka hospitali, yule mgonjwa akawa anajua, anamuona yule sura yule mwenzake haiko sawa, akamwambia nijulishe, yani jambo gani umeambiwa huku na huyu daktari? Ikawa ana sita sita, lakini mwisho yule jamaa akamwambia wewe niambie chochote kenye umeambiwa, huyu daktari hana uwezo, mwenye uwezo ni Allah jalla jalalu. Umeona? Basi yule jamaa akamwambia mimi daktari ameniambia wewe uko katika stage mbaya za kansa, sijui stage 4, katika stage za mwisho, na yeye anavyoona hautopitisha miezi 4. Umeona? Sasa yule jamaa alipoambiwa hivyo, yeye akamwambia bwana, mwenye uwezo huo ni Allah jalla jalalu peke yake, yeye ndo anajua, yeye ndo ametuleta na yeye ndo anajua lini tutaondoka. Umeona? Allahu Akbar. Na akamwambia hizi siku mimi nimebakisha, ilikuwa karibu ni Ramadhani. Akamwambia mimi hizi siku nimebakisha, nataka niende umra mimi, nimalize huyo wakati niwe umra katika huu mwezi wa Ramadhani. Basi akienda kwa akili yake alikuwa anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba maji ya Zamzam ile nia utakaokunywa nayo Allah jalla jalalu atakutekelezea. Kama wewe una njaa ukanywa yale maji kwa nia ya kushiba, Allah atajalia utashiba. Nia yoyote, kama ni mgonjwa ukaweka ile nia ya kupoa, basi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule jamaa ikawa yeye anapiga maji ya Zamzam asubuhi, yani yeye nia yake Allah jalla jalalu, na anaamini yale maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alisema, kwa hiyo ni lazima atapoa. Basi yule jamaa akawa anatumia. Baada ya yule mwezi wa Ramadhani kuisha, wakarudi kule hospitali. Umeona? Na wakifika hospitali, yule daktari akiangalia pale katika tests zao akashangaa, akamwambia nyinyi bwana mumeenda hospitali gani nyinyi? Umeona? Hii hospitali inaonyesha ni ya hali ya juu mloenda, kama wameweza kukutibu hii. Akamwambia bwana, mimi sijaenda hospitali yoyote. Mimi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maji ya Zamzam ile nia ukinywa nayo itakusaidia. Sasa yule daktari akamwambia nini? Akamwambia basi mimi nataka hayo maji niletee kama geleni hivi lita 15 niweke hapa, akija mgonjwa mimi nimpe. Alafu sasa ikaulizwa swali, mwafikiri wale watu watakaokuja kwa yule daktari wakipewa yale maji ya Zamzam watapoa kweli? Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuamini, itakuwa wao hawajaamini. Kwa hiyo hii kisa kidogo kinatuonyesha sisi vipi tunaweza kuamini. Kuamini ni deep kuliko sisi tunavyoona. Kwa Kwa hiyo kama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayaamini, lakini kuna baadhi yetu wanayaamini kikweli kweli. Kwa hiyo kitu kinachotakikana ni kuamini kweli kweli. Tukiweza kuamini kweli kweli, basi tutajua kwamba sisi sote ni winners, sisi sote ni champions. Miongoni mwetu hakuna loser. Kwa sababu gani? Sote tumeumbwa na nani? Allah Jalla Jalalu, na yeye ndo amesema kwamba sisi tuko perfect, tuko complete. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwanza anafaa yeye mwenyewe imani yake iwe thabiti, ajue vipi namna yeye atakwenda kuamini. Umeona? Na baada ya kuamini kheri nyingi itaenda kupatikana ndani yake. Na vile vile yale mambo tunaofundishwa hapa ni juu yetu sisi kuyaelewa kwanza na kuyaamini. Umeona? Wewe ukiambiwa jambo fulani skuli, somo fulani haufeli, unafeli, si ati kwa sababu wewe ni zuzu ama umeonewa. Kwa sababu gani? Allah Jalla Jalalu hamdhulumu mtu yoyote. Allah Jalla Jalalu hamdhulumu mtu yoyote. Kwa hiyo mbona sasa tunaona hali zingine, jambo lingine tukifanya haliwi, kuna hali zingine tunaziona hazituridhishi. Umeona? Kwa nini? Lazima mtu utajiuliza swali, mbona iko hivi? Lakini kwanza tukumbuke kwamba Allah Jalla Jalalu hamdhulumu mtu yoyote. Baada ya hapo tukishajua kwamba Allah Jalla Jalalu hamdhulumu mtu yoyote, shida inakuja wapi? Shida inakuja kwetu sisi wenyewe, kwa sababu Allah Jalla Jalalu ametujalia sisi ni viumbe vikubwa na ni viumbe bora, na endapo binadamu ataenda kutambua na kufanya juhudi, anaweza kuwa bora kushinda malaika. Umeona? Kwa hiyo shida inakuja wapi? Kuna power moja ama kuna tool moja ambao Allah Jalla Jalalu ametujalia sisi wanadamu, ambao sisi hatujaenda kwenda kuitambua na hatujataka kwenda kuitumia, ambayo hiyo tool ni hapa class tunakuja kufundishwa vipi sisi tutaweza kuzitumia. Mfano, Allah Jalla Jalalu ametuachia binadamu, amempa uwezo gani? Akili kutumia na kufanya maamuzi, kuchagua yeye mwenyewe anachokitaka. Kwa hiyo sisi binadamu una uwezo wewe wa kujiletea manufaa na una uwezo wa kujiletea madhara. Allah Jalla Jalalu hadhulumu mtu, ni wewe mwenyewe utaweza kujiletea madhara na ni wewe mwenyewe utaweza kujiletea manufaa kwa uwezo wa Allah. Yani Allah ametuachia hiyo freedom, ametuachia hiyo choice. Power yenyewe ni nini ama tool yenyewe ni nini? Ni mind zetu. Mind zetu na zile thoughts ambazo ziko ndani yake. Wewe ukiweza kutumia kufikiria thoughts nzuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Na ikiwa wewe ni mtu wa kufikiria fikra mbaya, maisha yako yatakuwa ni mabaya, unajiletea mwenyewe ubaya. Kwa hiyo tutumie mawazo yetu. Lengo kubwa sisi tufanye ni kutengeneza mawazo yetu. Kila mara tuwe tunafikiria jambo zuri. Tukumbuke kwamba Allah Jalla Jalalu hadhulumu mtu na ametuachia sisi uwezo wa kuchagua sisi wenyewe. Kwa hayo machache, naomba Allah Jalla Jalalu atujalie tuweze kutumia hiyo power ambayo Allah Jalla Jalalu ametujalia na tufaidike nayo duniani na akhera inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu, wazee wangu, kicha kwanza nataka kumshukuru Ustadh BABUALI kwa yote alitufanyia sisi sote kando na mimi, na kila wakija mashallah watuombea dua, bali nataka kuchukua fursa hii kumwambia Mungu naye pia akujalie kila la kheri, kila kilicho na uzito na wewe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, na mwisho akujalie Jannatul Firdaus wewe na kizazi chako inshallah. Wa pili ambaye ni ndugu yangu amenishika wakati wa dhiki, maana wazungu wakwambia kuna ups na kuna downs, au sio? Ambaye ni ndugu yangu hapa Kochomi, wakati wa shida amesimama na mimi na kushukuru.
Sina la kukulipa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, wewe pia akupe afya na kuongezea watoto wako, na uzidi kushika watoto wengi, uwaongoze kwa njia ya haki inshallah, kama ulivyonishika mimi. Mimi ndugu zangu, kwa uchache kuambia kuwa hakuna kitu kama nasaha. Wakati wa Mtume kwa nasaha, kupewa nasaha kama kwa kupewa ngamia 1000. Na katika nasaha mimi nilizowahi kupewa na ustadhi wangu, kando na Ustadh BABUALI ambaye ni sheikh wangu, pia ni Sheikh Ustadh Badru, ni katika hii aya alionipa, khudhil afwa, pokeeni msamaha. Mimi niliona kuwa yaniambia, lakini hii ni aya katika Suratul Al-A'raf aya ya 199. Msiwe na bifu kila hapa mitaani, mabifu, oh, mtu akufanya hivi na wewe pia unataka kumfanya hivi. Kuwa ni mtu wa kupokea msamaha. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ewe Mtume, pokea msamaha. Wa'mur bil urfi, na muongozane, peaneni maneno mazuri, ongozaneni, twende msikitini, wewe wajua hisabu, mfundishe mwenzako. Si kwa mkikaa mwanasiana tu kushikana mapanga ama mataka sijui mwende maskani mkafanya mambo gani au kwa tena yasiokuwa na akili, yasiokuwa na maana. Na mwisho, wa aridh anil jahilin, jiepusheni na watu wajinga. Si uzuri mtu mkaa na mtu hana mwelekeo na maisha yako, hana mahali ya kupeleka. Jaribuni kujiepusha na watu wajinga. Kama mtu hana manufaa katika maisha yako, basi usimweke karibu yako. Na bali haya yote twafundishwa na Ustadh BABUALI. Na si kwa ati yaambia ukaona bado basi wewe ushakuwa sopsopo na nini, bali wewe pia wamridhisha Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo kama haya, ni thawabu kwako wewe. Kwa hayo machache mimi ndo nataka kusema, sitaki kusema mengi maana muda ndo huu umeisha, na mimi nilikuwa ni nasaha moja tu ambayo imenifaa mimi kwenye maisha yangu, kusamehe. Kila mtu amesema samehe, samehe. Sifike Ramadhani ndo wapata message lini tutasameheane. Ramadhani ikiisha mwanza tena pale pale square one, au sio? Kwa hiyo nawaomba, kicha kwanza pokea msamaha, kicha pili amrisheni mambo mema, na kicha tatu jiepusheni na watu wajinga. Hayo machache nilionao, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie tu Ramadhani tufikie kwa salama, na kila waliotangulia Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa hakika leo wajua, leo ni siku ya recap, eh? Si siku ya kunasihiana wala siku ya ile guidelines, kwa sababu toka klasi ilipoanza baada ile Eid tumepata a lot of information, na sahi ni wakati ile information tuliopata ni tuifanyie kazi. Hiyo ndio vizuri, maana hapa tumefundishwa mambo mingi, na Ramadhani is a kickstart for ile mambo yote ambayo kwamba sisi tumefundishwa. Urongo? Emphasis yetu sana iende kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, sio? So mimi ningeomba, na ni ombi langu kwenu nyinyi na watakaonisikiza pia, kwa sisi huwa daily Ramadhani ikija twakimbilia kumaliza miswahafu tu. Haya, tushamaliza mswahafu, kama tunasimama tarawih basi itakuwa ni hivyo. Lakini basi this Ramadhan tuifanye very different. Tuwe ni wenye kuielewa hii Qur'an. Hata kama hatutasonga mbele, itakuwa ni sura moja. Iwe tu concentrate kwa ile sura moja, alafu tuone ile sura ya tuamrisha nini, kisha tuifanyie na kazi. Wallahi wabillahi watallahi, ile change ambayo tutakaiona it will be very different.
Man swama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. So if stead fit, tuwe ni wenye kuswali yakinan, sisi twaswali qiyamul layl yakinan, sisi twaielewa maana ya Qur'ani hata kama ni aya moja, we will be a different person tukitoka hii Ramadhani. Kwa hivyo sisi tumekubaliana insha Allah, Allah ajalie Ramadhani ituingilie na sisi tuko hai.
Amin.
So tutakuwa ni wenye kufanya vile ambavyo tumeelimishana hapa.
Amin.
Tutafanya. Wangapi wasema watafanya? Basi wengine hawafanyi. Eh? Basi sasa mimi ningependa kitu kimoja kwa ruhusa ya Babu Ali, lakini hii slogan huwa mimi naipenda sana, lakini nataka hii slogan tuifanye tuwe tukiwa tunasimama, na nataka kijana mmoja aje atufanyie hii slogan ndo tufunge, tumpe Omari tafadhali, please.
Huyu hapa, huyu
Allahu Akbar. So tusimame sote, tusimame sote, simameni, ehe, simameni sote.
wasema nini?
Good. Haya, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, tusimame sote. Haya, here we are. Kwa sauti ya juu, here we are. Hii shikilia vizuri, ngoja mimi nikufunge hii.
Shukran.
Aha. Haya, bismillah.
Bismillah. Mkono juu.
Haya, mikono juu, mikono juu sote.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a difference.
Ready to make a difference.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over.
It's not over Until we win.
until we win. Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us.
Please help us.
And guide us.
And guide us.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nasema kuna kisa kimoja nimekisikia, sijui kama kina ukweli ama hakina ukweli, tukitumie kwa mafunzo. Nasema kuna kijana mmoja alikuwa toka madrasa akakutana na mtu ambaye alipata ufalme njiani. Akamuuliza yule kijana, yule mzee akamuuliza yule kijana, watoka wapi? Nasema natoka madrasa. Akaambia uko sura gani? Akasema leo ninaingia Inna Fatahna, na sura yazungumzia kuhusu victory, ushindi. Na yule bwana ilikuwa ndo siku ya kwanza kupata ushindi, ufalme. Akamwambia sema wataka nini mimi nikupatie, nikuzawadie? Yule kijana akamwambia sasa hii sijafikiria chochote, lakini niandikie kwenye karatasi, nikiwa na shida nikufuate, unipe ninachokitaka. Akamwambia sawa, akamwandikia pale. Kijana akarudi nao nyumbani, na hali yao ilikuwa sio nzuri ya kimaisha. Babake alikuwa kazi yake kuuza ndizi, mapapayu, apple, akizunguka. Na unajua kazi kama zile lazima upige kelele, sauti, ndio ili watu wajue kama wako ndani ya nyumba, kama wewe una biashara wauza. Akapita chini ya nyumba ya mfalme. Katika kupita chini ya nyumba ya mfalme kupiga kelele, na ilikuwa ni muda wa mfalme, time ya kulala, akamkera ule mfalme, na alikuwa na sifa ambayo ukimkera jioni ujue hesabu yako ni kuuawa. Akachukuliwa yule mzee akatiwa ndani. Mfalme asema acha nilale, nikiamka we kisu. Yule mtoto akapata habari kwa babake ametiwa ndani, kabidi aende kwa mfalme. Akagonga, lazima aingie. Wale maskari wamzuia, lakini akamwambia bana, mimi nina ujumbe mfalme aliniandikia, nikiwa na matatizo nimfuate. Wale maskari wakamfungulia, mfalme akaonana na mfalme, akamuonesha, akakumbuka kweli nilikuahidi mambo kama haya. Sasa wataka nikusaidie vipi? Wataka kitu gani nikupe? Ambaye mimi una babangu nitilia ndani hapa, kwa hivyo najua ikifika jioni utamuua huyo, kwa hivyo mimi nakuomba umwache babangu. Akamwambia mleteni ule mzee. Yule mzee akaja, akaambiwa, yule mfalme akamwambia yule mzee, Wewe mshukuru mtoto wako amekuja kukutetea, kwa sababu mtoto wako ana elimu, wewe huna elimu. Yule mtoto akamwambia mfalme, usimlaumu babangu, lakini mlaumu babu yangu, kwa sababu yangu hakumuelimisha babangu. Babangu amejitahidi kunielimisha mimi, ndio mimi leo nikaja nikamtoa babangu. Hii ni elimu, eh? Elimu ndio ilimsaidia huyu mtoto kumtoa babake. Elimu si kitu chengine. Lakini na hii elimu ule mtoto aliokuwa nao hakumdharau mzazi wake. Inafikia mahali mtoto ana degree, babake labda afanye kazi manispaa. Inafika mahali mtoto kumdharau babake, ama ifikie mpaka hatua hawezi kumuintroduce babake mbele za watu, mweusi, mchafu, labda kadhaa na kadhaa. Ushaona? Kwa elimu ndo yatuokoa sisi katika ujinga wote, katika mambo yote sana. Kuokolewa mtu kutoka kwa na kifo, huyu baba angeuawa, kitu kilichomsaidia ni elimu ya mtoto wake. Na sisi tusidharau elimu, tusidharau elimu. Watu wana misemo, to fail in school is not to fail in life. Kweli waweza kufeli school, lakini maisha ukawa mjanja wewe mwenyewe ukapambana, lakini wachache sana. Bila elimu hatuendi mahali kokote jamaa. Elimu ndo kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema unsur akhaka in kana mudhliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako ikiwa amedhulumu ama amedhulumiwa. Kwa hivyo mwenzako akienda njia mbaya, wamwona yuwakimbia skuli, yuwakimbia madrasa, mnusuru na yale mambo ambayo atakuja kumkuta baadaye, kwa sababu itakuja dhiki ambayo yeye mwenyewe hatoamini. Anao nafasi ya kuwa yuwapata kusomeshwa na wazazi wake, na wamwona yeye ana nafasi ya kulipia labda skuli kubwa nzuri, wewe mwenyewe labda soma skuli ambazo yeye labda uko private au uko government, na wamwona afanya machezo, atakunusuriwa yule. Mlekeze kwa njia ya sawa, mwambie wewe una nafasi, alhamdulillah, walipiwa mapesa tumbi nzima ya pesa, na wewe waichezea hii nafasi, sisi tungeikuwa tuitumia. Kwa hivyo kumnusuru mwenzako ni kumlekeza katika njia za sawa. Na je, kama amedhulumu amnusuru vipi? Muelimishe kwamba dhulma ni haramu, usidhulumu, ili awache mambo kama yale. Kwa hivyo ya kusema ni mengi na time ni ndogo jamaa. Muhimu, maskuli yamefungwa, mambo mengi mitaani yametuzunguka, tuwe na tahadhari sana, na darsa yafungwa. Tumezoea wenyewe Ijumaa mpaka Ijumaa tuje hapa kupata mawili matatu, hatutoyapata mpaka Ramadhani iishe. Kwa hivyo nasaha nzuri ni kijana kwa kijana mwenzake. Nyinyi wenyewe mkikaa mitaani peaneni darsa, ongozaneni huko, kwa sababu hakuna atakayekuongoza. Kwa maana tukitegemea tuaje hapa darasani, basi nyinyi kwa nyinyi huko inshallah muongozaneni, na Allah atatunusuru inshallah na kila baya ambao yako mitaani, yale mambo yanaendelea, atunusuru na stories za drugs na mimongokaa hizi, masala ya liwati. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru, atutulie taufiki katika maisha yetu.
Amin. Amin.
Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati hakuna wakati isipokuwa leo tuje tume speaker, wale speakers wetu ambao wametokana na hino class. Kwa hivyo mimi nikuwapongeza na iwe ni mfano insha Allah taala, siku zitakakokuja basi watokeze vipukizi wengine waje wasimame hapa wawe watatufungia hino class. Na kwa ajili ya wakati kuna tabaruku hapa, na nikiendelea sana huenda vitu musipate vengine, na kawaida hubaki na mwandazi vile vitu. Kwa hivyo na mimi ni mmoja katika waandazi,
Mwandazi ni Omari.
kwa hivyo tutaharakisha kabla watu hawajaja, hatuja swali katika hino tabaruku.
Wape watoto kwanza, wakikosa watoto tani, wape watoto kwanza, wape
Mimi jambo la kuomba hawa walotoa hii tabaruku, hakuna mtu ambaye hana jambo lake ataka Mwenyezi Mungu amtekelezee.
Sisi tuwaombee,
Yondoka, yondoka.
Asante, tuwaombee inshallah taala, eh? Kila mafundo Mungu awafungulie walotoa tabaruku hino, kila la mbali Mungu awaletee karibu. Mungu awatilie taufiki ya dunia na akhira katika yale ambao wayafuatilia. Mungu ajalie sadaka hii kama wamekusudiwa wazazi wao ambao wameshatangulia mbele ya haki, Mungu awaghufirie dhambi zao, Mungu aweke pema katika mahali penye wema insha Allah. Kwa hivyo hakuna la zaidi isipokuwa kuombea Mungu na nyinyi vijana ambao mnakuja hapa katika kutafuta ilmu, katika kutafuta mambo ambayo yanawasonga ndani ya fikira zenu.
Amin.
Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika kila ambayo tunayofanya na kila ambayo katika ilmu ambayo mwayaona magumu, Mungu afanye sahali katika fahamu zenu inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.